Jumapili ya Agosti 8 mwaka wa 2021, gazeti ama jarida la The Citizen lilitoa taarifa yenye kichwa How Diamond Platnumz Became Tanzanian Biggest Star. Kwenye makala hayo inasimuliwa kwamba Diamond alianza kazi ya kuuza mitumba huko Tandale, Dar es Salaam akiwa umri wa miaka 17 tu. Diamond alitegemea ujira wake mdogo kwa kurekodi mziki wake, japo haikutosha kitu. Inasimuliwa vyema kwamba Nasibu Abdul Juma Isaac, yani Diamond Platnumz, aliuza pete ya mama yake. Pete hiyo ilikuwa ni ya dhahabu. Ili kukwepa adhabu, Mondi alimwambia mama yake kwamba pete ilikuwa imeanguka chooni, akaponea ile adhabu. Pesa alizozipata baada ya kuuza ile pete aliongeza na ule ujira wake mdogo wa kuuza mitumba na kutumia kurekodi nyimbo yake ya kwanza, nyimbo aliyoipa jina Toka Mwanzo. Nyimbo hiyo haikupokelewa vizuri sana kwenye soko, japo ilimpa mwongozo hadi kwa meneja wake wa kwanza aliyemlipia muda zaidi studio wa kurekodi mziki, na ndipo nyota yake ikaanza kung'aa, kwani mwaka wa 2010 aliachia nyimbo ya Kamwambie. Nyimbo hiyo ilipasua anga na kumweka star huyo kwenye soko. Baada ya hapo, Mondi alianza kuwa star kwanza kwa kushinda tuzo tatu katika tuzo ya Tanzania Music Awards, na mpaka leo Diamond tunayemzungumzia leo ni star wa Afrika, kwani ndiye msanii wa kwanza barani Afrika kuwahi kufikisha views bilioni 1 kwenye YouTube. Langu jina ni J Biteremo. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bofya pale ili kama videos zinatokea na updates zingine zinatokea kutoka kwenye channel yangu unakuwa wa kwanza kuitazama. Asante.